السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa yani lazimu kuwakumbusha wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuhusia waja wake, ya kwamba tumche Mwenyezi Mungu na tujitahidi katika jambo hilo, kwa sababu tutafaulu hapa duniani na kesho akhira. Lakini pia yani lazimu kuwakumbusha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba siku kama ya leo ya Ijumaa tuwe tukikithirisha kumswalia yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kulingana na aya tuliyoitanguliza, fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mwenyezi Mungu atuambia fadharni, niache mimi, wa man yukadhibu bihadha alhadith, nipambane na yule anayeipinga hii Qur'an. Yoyote anayeipinga hii Qur'an, Mwenyezi Mungu asema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawachukua wao, tutawapatiliza wao kidogo kidogo kwa namna ambayo kwamba hawajui kwamba sisi tutawapatiliza wao kidogo kidogo.
Maneno haya ya Mwenyezi Mungu yanayopatikaniwa katika Suratul Haqqa yafanana sawasawa na maneno mengine ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu yanayopatikana katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu aliposema walladhina kadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, wale ambao wanazikadhibisha aya zetu, wanazipinga aya zetu, wanakataa Qur'ani yetu, wanaipinga dini hii yetu, Mwenyezi Mungu asema sanastadrijuhum, tutawapatiliza wao kidogo kidogo, min haithu la ya'lamuna, kwa namna ambayo kwamba hawajui kwamba wanapatilizwa kidogo kidogo. Aya hizi mbili ndugu zangu zote zimetaja kilma sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun. Kuna kilma hichi sanastadrijuhum ambacho kimeelezwa na ulama maana zake mbalimbali. Katika walioeleza maana ya hichi kilma cha sanastadrijuhum, tutawapatiliza wao kidogo kidogo, ambacho masdari yake ni istidraj. Wanasema akiwemo wa kwanza ni al-Imamu Shaukani, sema al-maana, maana ya hapo Mwenyezi Mungu aliposema sanastadrijuhum ni hini, sanastadnihim qalilan qalila, tutawaleta wao kidogo kidogo, ila ma yuhlikuhum, tuwalete katika mambo yanayowaangamiza. Yani twamleta mtu katika mambo yatakayomuangamiza, lakini twamleta kidogo kidogo bila yeye kujua kwamba mimi naletwa kidogo kidogo katika mambo yanayoangamiza. Anaendelea anasema wadhalik, na jambo hilo la kuletwa kidogo kidogo, biidrari ni'ami alaihim, litatendeka kwa kuwabubujishia neema, kuwamiminia neema. Yani Mwenyezi Mungu atawamiminia neema watu hao walioipinga dini yake, atawamiminia neema watu hao walioipinga Qur'ani yake. Neema za miminika za miminika kwao, kumbe kila zikimiminika ndio wanavutwa kidogo kidogo, wanaletwa katika maangamivu. Anaendelea anasema wadhalika biidrari ni'ami alaihim wa insaihim shukraha, atakuwa Mwenyezi Mungu yuwawamiminia neema, lakini yuwawasahauzisha kushukuru. Mtu mambo yake yanafunguka yawa mazuri, lakini yuwasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema al-Imamu Shaukani, fayanhamikuna fil ghiwaya, hapo basi watu wataanza kuelekea na kuelekea na kuelekea katika upotevu. Wayantakibuna turuqal hidayah, watakuwa wanazikimbia zile njia za uongofu. Kwa nini? Lightirarihim bidhalik, kwa sababu wamedanganyika na zile neema walizomiminiwa. Wa annahu, na kwa kuwa wanaitakidi hawa watu, lam yahsul lahum, hazikupatikana neema hizo kwa wao, illa bima lahum inda Allahi min almanzilati wazzalafa, isipokuwa ni kwa sababu wao kwa Mwenyezi Mungu wana daraja kubwa, na kwa Mwenyezi Mungu wao ni watu waliobarikiwa, ndio wakawa wanazidi kupotea. Al-Imamu Shaukani katika haya maneno anachokifafanua kuhusu sanastadrijuhum ni kwamba maana ya lile neno sanastadrijuhum, Mwenyezi Mungu atakuwa akiwamiminia watu neema, akifungua mradi huo umechukua, akifungua biashara hiyo imeenda, akitaka kuanzisha jambo hilo limekubali, mpaka yule mtu mambo yake yakubali, na huku yuwasahau kumshukuru Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia la in shakartum La azidannakum, huyu yuwazidishiwa si kwa sababu yuwashukuru, azidishiwa kwa sababu aendelee kujisahau, avutwe kidogo kidogo mpaka afike katika shimo la maangamivu. Mwenyezi Mungu amwambie, wewe duniani mimi si nilikupa kila kitu wewe, mbona ulikuwa ukinisahau? Aende akamuadhibu vizuri. Anasema hiyo ndiyo maana ya sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun. Mwingine katika wanazuoni hao ni Abu Hilali al-Askari. Abu Hilali al-Askari anasema al-istidraj, Mwenyezi Mungu aliposema sanastadrijuhum, maana yake huwa annahu kullama jaddada al-abdu khati'a, kila yule mja anapofanya kosa jipya, anapofanya dhambi mpya, jaddada Allahu lahu ni'ma, Mwenyezi Mungu yuampa neema mpya. Yani yeye yuwafanya kosa jipya la leo, Mungu yuamfungulia neema mpya yuampa. Wa ansahu alistighfar, Mwenyezi Mungu atamsahauzisha huyo mtu istighfar, ila an ya'khudhahu qalilan qalilan wala yubaghituh, Mwenyezi Mungu mpaka afikie mahali ampatilize kidogo kidogo bila ya kumchukua ghafla, bila ya kumpa muda kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipotuambia sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, maana yake ni kwamba utamwona mtu yuwa muasi Mungu, alafu huyo huyo ndio mambo yake mazuri. Utamwona mtu ana madhambi mengi, alafu huyo huyo ndio yafungukiwa, pesa zaongezeka kwake. Sasa wewe ukiona vile waweza ukabwa na babaiko, mbona wale wanaomwasi Mungu mambo yao ndio yawa, wale wanaomtii Mungu hakuna liwalo. Ina maana wale wanaomwasi ndio wako sawa katika yale maasi yao, kwa sababu mbona Mungu huyo hapa na ilhali wanamkasirisha. Mwenyezi Mungu yuwakueleza katika Qur'an, yuwakujibu hilo swali kwamba hao watu hawako sawa. Usikae ukawatizama ukababaika ukajiambia yaonekana yale yao mazuri, si mazuri. Hizo neema wanazomiminiwa ni istidraj, wanaletwa kidogo kidogo, wazidi kujisahau. Kila akienda akifanya madhambi aona mambo yake yawa mazuri, mpaka yajiambia wacha niendelee, kama Mungu yuwakasirika asingenineemesha mimi, mpaka kunineemesha onekana Mungu mwenyewe aridhika, acha niendelee. Kumbe ndio yuachwa hivyo basi, aendelee aendelee mpaka kifo hicho, afe bila kukumbuka kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana hii tuliyoieleza ndiyo maana sahihi iliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na al-Imamu Ali katika baadhi ya riwaya zilizopokewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha raaita Allaha, ukimuona Mwenyezi Mungu, yu'ti al-abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhib, yuwampa mja katika hii dunia na huyo mja yuwamuasi, alafu Mungu yuwampa apendacho, yuwampa atakacho, yuwamuasi Mungu, alafu bado Mungu yuwampa yale anayoyataka. Wataka nini wewe? Chukua. Umetamani kipi? Twaa. Ukiona Mungu yuwamfanyia mtu hivyo, yule mwenye maasi makubwa ndiyo mwenye neema nyingi. Mtume asema fa innama huwa istidraj, huko ni kuchukuliwa na kupatilizwa kidogo kidogo. Kisha Mtume akaisoma aya katika Qur'ani akasema, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Mtume akaisoma aya hii kuthibitisha ya kwamba Mungu akimpa mtu anayemwasi akawa yampa yale yule mtu anayoyataka, yampa dunia yake vizuri, hiyo ni istidraj.
Dalili, Mtume akatoa aya, falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoyasahau wale wakumbushwayo, mawaidha wapewayo, mazuri waelezwayo, walipokuwa hawayataki, fatahna alaihim abwaba kulli shay, sisi tuliwafungulia milango ya kila kitu. Kila kitu kwao kikawa chajipa, kila kitu kwao cha kubali, tukawafungulia kila jambo. Qur'ani yasema hatta idha farihu bima utu, walipofurahia yale waliopewa, wakawa wasikia raha wenyewe, waona wanaenjoy, wanafurahika, wanastarehe. Qur'ani yasema akhadhnahum baghta, tulikuja tukawachukua ghafla pap, fa idha hum mublisun, basi hapo utawakuta wamekata tamaa, hakuna tena kheri watakayoipata. Kwa hiyo maana ya istidraj hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameieleza kwamba utamuona Mungu yuwampa mtu anaoyataka na yule mtu yuwamwasi, halafu ndo yuwapewa yuwapewa yuwapewa. Usibabaike wala usidanganyike ukajiambia aonekana anaoyafanya Mungu anyaridhia, onekana anaoyafanya Mungu ayapenda. Usibabaike, hiyo jina lake yaitwa istidraj, kupatilizwa na kuvutwa kidogo kidogo, mtu aendelee kujisahau, aendelee kujisahau mpaka Mwenyezi Mungu amshike amwadhibu kisawasawa. Ndugu zangu Waislamu, istidraj, kupatilizwa kidogo kidogo, ni jambo ambalo ni sunna ya Mwenyezi Mungu, huwapatia wale madhalim. Mtu yoyote anayemkosea Mungu, Mwenyezi Mungu amwadhibu moja kwa moja. Mwenyezi Mungu humwachaacha, famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Mungu huwapa muhula, akawafungulia mambo, ikawa kila kitu chao chaenda vile wanavyotaka wao. Kumbe Mwenyezi Mungu yuwawalengalenga, yuwawachaacha, yuwawavuta kidogo kidogo ili awaadhibu kisawasawa. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Nenda katika Qur'an, katika Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu atuambia wakaayyim min qaryatin, ni vijiji vingapi vilivyopita zamani? Vingapi? Wewe huvijui, lakini ni vingi. Wakaayyim min qarya amlaitu laha wa hiya dhalima, vijiji vingapi vilopita huko nyuma niliwapa muda na ile hali wanadhulumu. Wangapi dhulma wanafanya, alafu mimi bado nawaacha na nawafungulia fungulia mambo yao yanakwenda vile wanavyotaka, mpaka wanaona kama Mwenyezi Mungu haridhiki, mbona hatufanyi kitu? Mbona hatufanyi kitu? Walipokuwa wakimjilia mtume wale wa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yatuambia alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu wayatanajawna bilithmi waludwani wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Mtumi atusomea katika Qur'an kwamba hata zama zake wale makafiri walikuwa wakimjilia mtumi wanamsalimia salamu ambazo Mungu hajazileta salamu hizo. Badala wamwambie mtumi assalamu alaikum, walikuwa wakimwambia mtumi salamu alaikum, assalamu alaikum, kama tunavyoambiana hata sisi wengi wetu salamu alaikum, salamu alaikum. Salamu ambazo Mwenyezi Mungu hajazileta zile. Salamu alaikum manake maangamivu juu yenu. Pale mtu akikwambia salamu alaikum manake amekupa maangamivu wewe, asipotie ile la, badala ya kusema ile assalamu alaikum, yeye akasema salamu alaikum, manake maangamivu yawe juu yenu mulokaa hapo, alafu nyinyi mwambia wa alaikumus salam. Lakini sidhani kama pia huambiwa wa alaikumus salam, nafikiri huambiwa salam salam, si ndio hivyo? Salam salam manake pita pita. Sasa wakija mbele ya bwana mtumi wakimwambia mtumi hivyo assalamu alaikum, maangamivu juu yenu, mtume akiwajibu wa alaikum, hamalizi salam, kama maangamivu juu yetu na nyinyi pia juu yenu.
Salamu alaikum, wa alaikum. Hata wewe mtu akwambia salamu alaikum, mwambie wa alaikum, maanake amekutakia maangamivu. Sasa wakisema maneno haya wao, dhamira yao kabisa moyoni, twamtakia maangamivu ule bwana. Kisha wakiondoka wasema hivi, laula yuadhibuna Allahu bima naqul, kama sisi tukimtakia Mtume Muhammad maangamivu makosa, mbona Mungu hatuadhibu kwa hayo tusemayo? Ilivyokuwa Mungu yuatuacha, hatufanyi kitu, na sisi tumwambia salamu alaikum, maana yake anridhika yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, maana yake tufanyalo sawa. Wakichukua kipimo kwamba mbona hatufanywi kitu, kule kuachwa onekana ni kwamba tunachokifanya kiko sawa. Mwenyezi Mungu asema hasbuhum jahannam yaslaunaha fabisa almasir, waache moto waongojea. Sasa kule kuachwa achwa mtu si hoja, kule kuachwa ni istidraj. Mwenyezi Mungu hii ni sunna huifanya. Kienda ukisoma katika Suratul Hajj kama tulivyoashiria, Mwenyezi Mungu asema ni vijiji vingapi tuliviacha na vadhulumu. Mwenyezi Mungu asema thumma akhadhtuha, lakini ghafla nikavikamata nikavipatiliza. Wa ilayya almasir, maendeo ni kwangu, huko uendako enda kwa Mungu wewe, huko unakokwenda wenda kwa Mungu. Kwa hiyo vilifanya vikadhulumu, mimi nimeviacha tu, nilipovichukua vyaja kwangu, viende wapi kwingine? Kwa hiyo kufanya istidraj ni katika sunna za Mwenyezi Mungu alizifanyia umma zilizopita. Lakini pia mbali na umma, hata mtu mmoja mmoja pia Mwenyezi Mungu aliwafanyia istidraj mmoja mmoja. Nenda katika Suratu Zumar, Mwenyezi Mungu atuambia fa idha massa al-insana dhurrun da'ana, mwanadamu akipatwa na matatizo, akipatwa na shida, hutuomba sisi sisi, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Thumma idha khawwalnahu ni'matan minna, tukimgeuzia tukaanza kumpa neema sasa, tukamwondolea zile shida, tukaanza kumpa mambo mazuri, kila kitu. Qur'ani yasema qal, yule mtu hujisahau kwamba alituomba, sasa tumempa mazuri, huanza kusema innama utituhu ala ilmin indi. Jamaa, musione mazuri yanimiminikia mukaona ati nini ujanja wangu unu na usomi wangu mwingi. Kwa hiyo usikae ukaona ni bure bure tu. Hapo Mungu hapo, Mungu hayuko, ni kusoma kwangu, ujanja wangu, kuchangamka kwangu ndio kulonipa. Mwenyezi Mungu asema bal hiya fitna, kule kumpampa mtu mpaka akajisahau kwamba sisi ndo tulompa, akaanza kusema ni ujanja wake, kule kumpampa, bal hiya fitna, ni mtihani, ni istidraji hiyo. Twamwangalia kidogo kidogo, yuenda wapi huyu? Mwenyezi Mungu asema walakinna aktharahum la ya'lamun. Cha kusikitisha ni kwamba watu wengi hawayajui haya, wanaona kama ambaye huwa ni ujanja wa ukweli, kwa sababu nina shahada kadhaa, kwa sababu narauka, kwa sababu najituma. Wengi huona hivyo. Mwenyezi Mungu asema hawajui, lakini huwa ni istidraj pale tunapompatia mtu neema nyingi. Ndugu zangu Waislamu, natumai kufikia hapa tutakuwa tumepata japo kuelewa kidogo kwamba istidraj, mtu kupatilizwa kidogo kidogo, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu hulifanya kwa watu, hulifanya kwa wale ambao kwamba wapinga na wale ambao wakataa mambo ya Mwenyezi Mungu. Na hapa sasa ndio tunataka tuingie katika sehemu ya mwisho ya kuikamilisha hii khutba yetu ya leo. Ni watu gani ambao Mwenyezi Mungu huwafanyia istidraj? Ni kina nani ambao Mwenyezi Mungu huwapatiliza kidogo kidogo, akawa yuwavutavuta? Kuwavutavuta kwenyewe ni kwamba yuwafungulia mambo yao, yuwawapa wanachokitaka. Mwenyezi Mungu yuwawapa. Ni watu gani hao? Na kuwataja kwetu watu hawa sio kuwataja tu tumalize, ni kwa sababu na mimi na wewe tujitizame, tuko katika haya makundi? Ikiwa tuko, basi tufanye haraka kujitoa, kwa sababu ukiwa wafanyiwa istidraj na Mwenyezi Mungu, wewe mwisho wako ni mwisho mbaya. Hakuna aliyefanyiwa istidraj na mwisho wake ukawa ni mzuri, hakuna.
Watu wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu huwapatiliza kidogo kidogo ni hawa al-kuffar, makafiri waliokataa kusema la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah kwa sampuli zao zote. Si kwambii huyu wala yule wala yule, na kwambia yoyote ambaye ameikataa la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu huwafanyia istidraj. Na we mwenyewe waweza kuangalia kwa jicho la haraka haraka ukaona Mwenyezi Mungu yuwaneemesha ama hawaneemeshi, Mwenyezi Mungu yuwapa watakayo ama hawapi. Wao ndo wanaoichafua dunia, kila kitu kiovu wao ndo wanaokileta. Mitandao walioiharibu ni wao, waliotia uchafu humo ni wao, wanaohimiza dunia ibadilike iwe chafu ni wao. Alafu ukiangalia wanaoneemeshwa na kupewa wanaoyataka ni wao. Hawa Mwenyezi Mungu huwafanyia istidraj ili waendelee, waone kwamba kama Mungu hapendi, mbona hatufanyi kitu? Onekana ni sawa, onekana yuwapenda, kumbe hiyo jina lake yaitwa istidraj. Mtume ametuambia wanavutwa kidogo kidogo, wakikamatwa, akiwashika Mwenyezi Mungu basi hawawezi kushopoka. Dalili ya kwamba hawa watu Mwenyezi Mungu huwafanyia istidraj, isikize hii aya ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu asema, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim, wale waliokufuru waliokataa la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, wasidhanie kwamba yale tunayowapa mazuri tunawamiminia heri na mambo wanaotaka tunawapa, wasidhanie kwamba ni kheri kwao hayo. Wasikae wakaona twapendwa, wasikae wakaona Mungu ameridhika. Mwenyezi Mungu asema innama numli lahum liyazdadu ithma, sisi twawamiminia, twawapa muda, twawaacha, twawafungulia ili wazidi kutenda dhambi. Mwenyezi Mungu yuwafungulia ili wafanye nini? Wazidi kutenda dhambi. Hao ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amaliza kwa kusema walahum adhabun muhin, wana adhabu ya wasubiri yenye kutia unyonge na kutia utoevu, wanangojewa. Kwa hiyo wao Mwenyezi Mungu amewataja kwa upe. Wale waliokufuru wasidhanie twawapa wapa kwa kuwa eti hakuna lolote bwana, twawapa ili wazidi kutenda dhambi, tukiwaadhibu ndo tuadhibu kikweli kweli. Yani mtu asipate kusema ya Rabbi, ambaye hakuna ya Rabbi, wewe tulikupa kila kitu, tulia tukuadhibu kisawasawa. Mwenyezi Mungu yuwafanyia istidraj. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir, hii dunia kwa mu'min ni jela. Kwa mu'min hapa ni kama yuko sela amefungwa, kwa sababu yale ambayo yatamanisha yote yamepigiwa marufuku, yeye huna ruhusa kuyasongelea. Lakini kwa kafiri hii dunia ndio uko peponi yeye. Hapa ndo ashafika, starehe zote ni yeye, kila kitu ni yeye, lakini huko tunakokwenda ni pepo kwa mu'min. Kwa kafiri ndio moto sasa, kwa kafiri ndio atakwenda kuziona adhabu huko, tuenda kombele huko. Muulize alokufa atakwambia aloyapata. Kwa hiyo watu wa kwanza ni makafiri, hawa hufanywa istidraj. Sampuli ya pili katika watu wafanyiwao istidraj na Mwenyezi Mungu ni almunafiqun, wale wenye sifa za nifaq, wale ambao wako kwenye Uislamu lakini mapenzi yao si Uislamu. Wako kwenye Uislamu lakini mapenzi yao ni wale wengine. Munafiqun, twawajua kwa alama zao zote, hatuna haja kuzieleza. Hao wanafiki na hawajesha. Usiseme wanafiki walikuwa wakati wa Mtume, hivi sasa hakuna tele. Mwenyezi Mungu atuokoe, asitujalie katika grupu hizo. Sasa hao wanafiki ni katika wafanyi wao istidraj nao pia. Nenda kasome katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipotuambia fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, anamwambia Bwana Mtume katika suratu Tauba, Muhammad, mali zao tulizowapa, Watoto tuliowapa wasikushtue wala wasikustaajabisha ukasema ya Rabbi, na mimi angenipa na mimi ningepata kama ule. Usibabaike na mali zao na watoto wao. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema innama yuridu Allahu, si jambo lengine kwa hakika Mwenyezi Mungu kuwapatia hivyo mali na watoto yuwataka liyuadhibahum biha fil hayati dunya, ataka hapa duniani kwanza awaadhibu kupitia watoto wao na mali zao. Wana watoto lakini wawapasua vichwa kwelikweli, wana mali lakini hawazionei raha wala hawazifurahii. Mungu hapa duniani ataka awaadhibu kwa hizo, watazhaqa anfusuhum, na zitoke roho zao, wa hum kafirun, na ilhali wao ni makafiri. Siku watakapokufa wafiki kafiri. Mwenyezi Mungu aliwapa akawapa, kumbe amewatega. Siku wakifa wafe kikafiri na hapa duniani wateseke. Wamuona mtu ana mali ana mali lakini hazifurahii lolote, halali kwa raha, hamki kwa raha. Grupu ya pili ambayo yafanywa istidraj, yapatilizwa kidogo kidogo, ni almunafiqun. Wewe ukimwona mtu mwenye sifa za kinafiki, mambo yake yawa, milango yake yafunguka, usikae ukashtuka. Sisi tuna tabia tukimwona mtu muovu mambo yake yaenda, huwa tukuta heri na mimi niwe muovu bana, mambo yangu yaende tu kama yule. Mimi hapa duniani nataka nini? Duniani nataka maisha mazuri, hakuna asiyetaka maisha mazuri. Naangalia yule maisha yake yalivyo mazuri kwa jambo fulani la haramu, kwa nini na mimi silifanye ikiwa yatakuwa mazuri? Bora mfanye ili mradi nifunguliwe. Na maneno mengi, maisha mafupi, sijui patiliza nini, maneno mengi manake ya mtu afanye maovu, wala yasikushtue hayo maneno, yaache, yatupe kama huko yasikia. Wala wale watu wasikushtue ukajiambia kama Mungu hapendi, mbona alipata jambo fulani, mbona uongozi, mbona mabiashara, mbona dunia yake enda vizuri. Hiyo ni istidraj ndugu yangu, huyo yuavutwa kidogo kidogo, siku yake yaja na ikifika utamhurumia wewe. Hii ni sampuli ya pili. Al-Imam Al-Qurtubi katika aya hii, katika kuitafsiri akasema, ai la tastahsin ma a'tainahum, yale tuliowapa usiyaone mazuri, ambwa Mtume. Kwa nini? Wala tamil ilaih, wala usilemee kwa yale tuliowapa ukawa wajiambia na mimi mpewe, kwa sababu fa innahu istidraj, wanapatilizwa kidogo kidogo. Kwa hiyo usikae ukawaangalia ukafurahishwa na yale yao, chana nao. Grupu ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu pia huwafanyia istidraj ni wale wanaoitwa adh-dhalama, wenye kudhulumu. Kuna watu mahodari kudhulumu wenzao, mahodari sana. Yani ukipumzika kidogo, ukifunga macho kidogo, haki zako ashakuibia, ashakudhulumu. Hodari yeye yuwajua kuiba kwa mitandao, hodari yeye ajua kuiba kimabavu, ajua kuiba kiusomi, kwa makaratasi, mukaenda na kotini na akakushinda. Mahodari kweli kweli hawa adhalama, hawa wenye kudhulumu. Usiwaone wanadhulumu ukajiambia maisha yao yawa, acha na mimi nijiunge na grupu hizo za kudhulumu. La, ni istidraji ile. Mwenyezi Mungu yuwawaacha kwa sababu waone wao kwamba mbona mambo yetu yawa, wajisahau kabisa, wasikumbuke kutubia, waendelee vile vile mpaka wafe. Mwenyezi Mungu awadhibu vizuri. Haya utayapata katika aya ya Mwenyezi Mungu alipotuambia Suratu Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhanie kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika na yale wanayoyafanya wenye kudhulumu. Wale wenye kudhulumu yale wafanyayo, usidhanie Mungu ameghafilika nao, la. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu yuwawachelewesha, yuwawaacha, yuwawapa dhulma zao ziendelee na hawashikwi, kwa sababu iwafikie siku wakae hadi wafikiwe na siku ambayo macho yatakodoka, siku ya Kiyama maana yake.
Al-Imamu Al-Qurtubi katika kuitafsiri aya hii akasema, isbir, hapa yuambiwa mtume asubiri, kama sabara Ibrahim, kama alivyosubiri Nabii Ibrahim, kwa sababu hapo nyuma ya hizo aya alikuwa amezungumzwa Nabii Ibrahim. Kisha akasema wa a'limil mushrikin, wewe Muhammad wajulishe wale washirikina, anna ta'khira al-adhab, kwamba kucheleweshewa adhabu laisa liridha biaf'alihim, sio kuwa Mungu ameridhika na vitendo vao ndo akawacheleweshea adhabu, la, bal sunnatullahi imhalul uswati mudda, bali sunna ya Mwenyezi Mungu ni kuwapa wale wenye kuasi, kuwapa muda akawaachaacha waendelee waone mambo yao yawa, kumbe chuma chao kiko motoni. Kwa ajili hiyo, grupu ya tatu ni wale wanaodhulumu. Na wewe waangalie, wanadhulumu watu ardhi, wanadhulumu watu majumba, wanadhulumu mayatima, wanadhulumu maskini, na bado maisha yao yafunguka. Kumbe mambo hayo Mwenyezi Mungu yuwafanyia maksudi, kuna siku ya wangojea ambayo watakwenda kujuta katika siku hiyo. Tumalize kwa kuitaja gurupu ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu huwafanyia istidraj. Grupu hii ni wale wanaoitwa ahlul fusuqi wal maasi wal fujur, wale watu wenye kupenda mambo ya kifasik, wenye kupenda maasiya, wenye kupenda kutenda maovu. Hawa wote wakusanye, utawapata katika aya tutakayoisoma. Ukimwona mtu yapenda kufanya vitendo mambo ya kifasik, mambo ya ufuska ufuska, mtu maasiya ndio chakula chake cha asubuhi, mchana na jioni. Mtu uovu ndio mahali anaposhinda na kuamka. Hawa watu hawa Mwenyezi Mungu pia huwafanyia istidraj, wakaona matendo yao ya kifuska hawafanywi kitu, wakaona maasiya yao hakuna kinachowafika, wakaona uovu wao hakuna linalowaswibu, wakaendelea vile vile. Usikae na wewe ukasema acha na mimi nikaaswi, usikae na wewe ukasema acha na mimi nikafanye uovu, acha na mimi nikafanye ufasik, si fulani yuwafanya. Au mtu akajiambia kwani mimi wa kwanza? Wangapi wafanyao? Watu tele waniona mimi. Usiangalie hao watu, hao wafanyiwa istidraj na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapatilizwa kidogo kidogo. Isikilize hii aya iliyoko katika Suratu Shuara. Mwenyezi Mungu asema, afaraaita, waonaje ewe Mtume Muhammad, in matta'nahum sinin, hao watu wenye mambo hayo ya ufusi kama maasi na uovu, waonaje tukiwastarehesha miaka mingi? Wanastarehe tu wao, mambo yao yanakwenda, mambo yao mazuri, maasi yao, ufasiki wao, mambo yao yawa. Waonaje Muhammad tukiwastarehesha miaka, si miezi, miaka. Mwenyezi Mungu asema thumma, baada ya starehe zote hizo za miaka, kisha jaahum ma kanu yuadun, yakawajilia wao yale waliokuwa wakiahidiwa, wakiambiwa jamaa kuna kufa, acheni maasiya, jamaa kuna adhabu, acheni, epukeni huo ufuska na uovu, jamaa mtakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Waonaje tuwaache wastarehe miaka mingi, halafu kile wanachoahidiwa kiwajilie? Starehe zitawasaidia kitu? Ule uovu utasaidia kitu? Mwenyezi Mungu asema ma aghna anhum, hakitowasaidia wao chochote, ma kanu yumattaun, yale waliokuwa wakistareheshewa hayatowasaidia lolote. Starehe za miaka yote haziwezi kwenda siku ya Kiyama ziseme ya Rabbi, huyo bwana alikuwa barabara, msamehe kwa sababu alikuwa ni mtu. Hakuna starehe itakaomtetea mtu. Lakini hiyo Qur'an mtu kule kuketi kuisoma itamtetea, hizo swala kule kuziswali zitamshufaia, hizo sadaka kule kutoa zitamtetea, yale mazuri kule kuyafanya yatamsaidia, yale maovu hayawezi kumsaidia mtu, hata akastarehe miaka mingapi haziwezi kuja mbele ya Mungu ziseme msamehe kwa sababu yetu. Atakwenda akaadhibiwe. Aliachwa miaka akaachwa akajisahau, kumbe adhabu za Mwenyezi Mungu zamsubiri. Ndugu zangu Waislamu, Katika khutba yetu ya leo hii ya Kiswahili tumependa tuje tukumbushane mambo haya, kwa sababu kuna jukwaa la wazi ambalo kila anayetaka yuingia, jukwaa la mitandao, mitandao yote kwa ujumla. Ukitaka kwa shilingi 10, kwa shilingi 20 bundle zako, kwa wifi pale nyumbani, kwa kutumia kitu gani, mwenyewe huyo umeingia kwenye mtandao. Ukiingia pale umepanda jukwaani, kila mmoja yuwakuona, kila mmoja yuwakutizama, ulimwengu mzima. Kabla uingie ulikuwa hujapanda kwenye jukwaa, uko chini, hakuna kuonaye. Haya majukwaa yaliyoingia haya yanatumika kwa uovu kuliko kutumika kwa uzuri. Na ukiangalia sana, chanzo cha kutumika kwa uovu ni kuigizana. Mbona fulani alifanya, kwani mimi nashindwa na kipi kufanya kama alivyofanya ye? Mbona fulani yuwaweka, mbona fulani yuwabandika pale, yuwapost vitu vyake. Watu wana like, ni like zitafutwazo, watu wana share, watu wanapita pale, ukiangalia followers wengi na kadhalika, hivyo subscribers tele. Haya mambo yafanya watu waigizana katika uovu, wasahau ya kwamba yule alokuwa yuwafanya vile yuwapatiwa muhula na Mwenyezi Mungu, yuachwa aone hao followers awatafutao ndio wamiminika, aone hao subscribers awatakao ndio wawa wengi, azidi kufanya ili wazidi kuwa wengi, kumbe ndio yuwapelekwa kukamatwa kidogo kidogo. Kwa ajili hiyo haya majukwaa yasitufanye tukaigana katika maovu. Tujue ya kwamba kila mmoja atakwenda kuulizwa yeye peke yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati ukifika, fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa sababu iko siku katika masiku tutabebwa jeneza zetu, tukaswaliwe, tukazikwe, alafu twende tukaone yale tuloyafanya. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu atujalie sisi tulosema kwanza tuzinduke, na nyinyi mulotusikiliza pia tuzinduke. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya tuliyozungumza, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.